Kama unahitaji TikTok followers basi hakikisha unanisikiliza vizuri, kwa sababu pia kupitia njia hii nimeweza kupata followers zaidi ya 98,300 ndani ya muda mfupi. Lakini pia nimetengeneza akaunti hii hapa ndogo, nataka nikuze kutokea followers 0 mpaka followers 10,000. So guys, let's jump in. Okay guys, kitu cha kwanza kabisa hakikisha akaunti yako ya TikTok ipo public na sio private, kwa sababu njia hii itafanya kazi kwenye akaunti ambazo zipo public. Sasa utajuaje kama akaunti yako ni public au private? Sasa fanya hivi, ingia katika akaunti yako ya TikTok na baada ya hapo njoo gusa hii alama ya menu upande wa kulia juu. Na baada ya hapo njoo gusa hii option imeandikwa setting and privacy. Na baada ya hapo njoo gusa hii option imeandikwa privacy. Na baada hapo hii option ya kwanza ambayo imeandikwa private account hakikisha imekuwa turned off kama ilivyo hapa. Okay, baada ya kuhakikisha kwamba akaunti yako ipo active, utakwenda kufungua browser aina yoyote ile. Kwa mfano mimi nitakwenda kutumia Google, lakini napendekeza sana mtu atumie browser kama Google, Safari na either Google Chrome. Kwa mfano mimi natumia Google, kwa hiyo nitakwenda kufungua browser ya Google na then baada ya hapo nitakwenda kusearch hii website inaitwa JL Quantum kama nilivyokuandikia hapo guys. Utasearch jlquantum.com, then utasubiri itarudi, itakuleta kwenye ukurasa kama huu. Then baada ya hapo utakuja kwenye hii option imeandikwa Real TikTok followers. Kwa hiyo utagusa hii option imeandikwa read more. Ukigusa hii option imeandikwa read more, ikija tangazo utacancel kama hivyo, na then utagusa tena hii read more, na baada ya hapo itakuleta kwenye ukurasa kama huu. Sasa hapo utahitajika ku download application ambayo tutaitumia kupata followers. Ili kuweza kuidownload application hiyo utagusa hii button iliyoandikwa download the app. Ukishaigusa hii button iliyoandikwa download the app, inamaanisha itakupeleka application itaanza kujidownload. Na kwa kuwa guys mimi hiyo application tayari nimesha download, kwa hiyo sina haja ya kuigusa tena hii button iliyoandikwa download the app now. Kwa hiyo nitakwenda direct kwenye hii app baada ya kuwa nimesha download. Okay guys, baada ya kudownload application yetu unaweza ukaiona hii hapa ina muonekano kama huu hapa guys. Application hii naichezesha ili kila mtu akaweze kuiona. Okay, application yetu ni hiyo hapo, na hii application ni mod. Kwa hiyo unachotakiwa kwenda kufanya, tutakwenda kuifungua application hii. As you can see, application ukifungua inafunguka kwenye muonekano kama huu hapa. Kuna login with Google, lakini pia kuna login anonymously. Kwa hiyo hapo utachagua njia gani ambayo wewe unataka kuitumia. Unaweza uka login kwa kutumia Google account ama unaweza uka login bila kutumia Google account. Kwa hiyo nitatumia hii ya pili hapa ambayo ni login anonymously. Kwa hiyo nitaigusa hapo na then utasubiri kidogo. Unaweza ukaona hapa nimeandikiwa login in progress, na baada ya muda kidogo nahitajika niingize username. Kwa hiyo nahitajika kwenda kucopy username yangu ya TikTok na kuja kuipaste hapa. Ili kucopy username yangu ya TikTok nitarudi katika hii account yangu ya TikTok. Username ni hili jina hapa ambalo limeandikiwa @jlquantum. Kwa hiyo ukiligusa hili jina hapo unaweza ukaona umeandikiwa username copied. Ukiligusa tena unaweza ukaona umeandikiwa copied, kwa maana kwamba hapo nimesha copy username yangu. Kwa hiyo nahitajika kwenda kuipaste katika hii application yetu ambayo itatusaidia kupata followers. Kwa hiyo mimi nitaipaste hapa. Gusa paste, unaweza ukaona inatokea kama hivyo kwamba @jlquantum inatokea kama ilivyokuwa inatokea katika akaunti ya TikTok. Utagusa continue. Ukishagusa continue itakuandikia submitting, then hapo utasubiri kwa muda kidogo. Unaweza kuona hapa itakuleta katika profile yako. Kitu cha kuthibitisha au kitu cha kuzingatia hapa, hakikisha profile photo ambayo utakuwa unaiona upande wa kushoto juu ni profile photo ya akaunti yako au ni kipicha ambacho kipo katika akaunti yako. Sasa unapataje followers kupitia application hii? Cha kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba kupitia application hii unaweza ukapiga ndege watatu kwa jiwe moja. Kwa mfano, ukija ukigusa hii alama ya market hapa au hii alama ya cut, ukigusa hapo unaweza kuona kuna service mbalimbali ambapo kuna followers, kuna likes, kuna views pamoja kuna share. Kama pia utakuwa unahitaji video yako ipate likes nyingi, unagusa hii alama ya likes. Wewe ukishagusa hapo utahitajika kuingiza username yako, na ukishaingiza username yako wewe utaweza kupata likes au idadi ya likes ambazo utakuwa unahitaji. Lakini kama utakuwa unahitaji video yako ya TikTok ipate watazamaji wengi, utagusa hii button imeandikwa views. Ukishagusa hapo utahitajika kuingiza username yako, na baada ya hapo utapata idadi ya viewers ulio order. Lakini pia kama utakuwa unahitaji video yako iwe na shares nyingi, utagusa hapo kwenye shares, then utaingiza link ya video yako, na baada ya hapo utaendelea kupata shares nyingi kupitia hii application. Hizo ni baadhi ya service ambazo unaweza kuzipata kupitia hii application, lakini kilichotuleta leo hapa ni kupata followers, tena kupata followers wa bure kabisa, hatulipii, hatuangalii matangazo, easy kabisa tunapata followers wetu. Na ili uanze kupata followers kupitia hii application unatakiwa at least uwe na coin zisizopungua 30. So unaweza ukaona katika akaunti yangu sasa hivi balance yangu inasoma coin 0. Kwa hiyo nahitajika nitafute coin 30. Na njia ya kupata hizo coin ni kugusa hii button imeandikwa follow now and get 4 coins. Kwa hiyo utagusa hii button hapo na utahitajika kuifollow hiyo account ambayo utakuwa umeletewa. Kama mimi nitahitajika kuifollow hii account hapa, na baada ya hapo nitarudi katika ile application. Unaweza ukaona ina load hapa chini na nimepata coin zangu 4. Guys, kumbuke coin 30 tu zinahitajika. Kwa hiyo nitakwenda kugusa tena hii button imeandikwa follow now and get 4 coins. Kwa nitagusa hapo. So nitakwenda kugusa hii button imeandikwa follow. Na baada ya hapo utasubiri kisha rudi kama hivyo, then unarudi katika hii account hapa. Unaweza ukaona imeniletea tena nimepata coin 8. Okay guys, as you can see, baada ya muda fulani nimeweza kufikisha coins 30 ndani ya muda mfupi sana. Na ukumbuke kwamba ukiwa na coin nyingi ndivyo unavyozidi kupata followers wengi. Kwa hiyo hapo mimi nitakwenda kuzibadilisha hizi coin zangu kuwa followers. Utakwenda kugusa hii button iliyoandikwa booster upande wa kulia juu. Utakwenda kuigusa hiyo button hapo na then utagusa hii button imeandikwa exchange. Ukishagusa hii button iliyoandikwa exchange, unaweza ukaona sasa hivi imehamia kwenye booster, na hapa kwenye coin zangu sasa hivi zimesoma 0, lakini kwenye gain followers imeanza kusoma 1, kwa maana kwamba followers wameanza kuongezeka katika ile account yangu ya. As you can see, sasa hivi nimeshapata followers wawili kupitia hii application ya TikTok. Na kuthibitisha hilo, sasa hivi hata nikienda kufungua akaunti yangu ya TikTok, nikija kwenye profile unaweza kuona followers wameanza kuongezeka. Nilikuwa na followers 18 lakini sasa hivi umeshafikia followers 21. Hata ukiangalia idadi ya watu ambao wamevisit profile yangu wanaongezeka. Kwa hiyo hata ukija hapa kwenye inbox, then ukija kwenye new followers unaweza kaona ndani ya dakika moja nimeshapata followers hawa hapo wawili, kwa maana kwamba hawa followers wataendelea kuongezeka guys. Basi hivyo ndio jinsi ambavyo application inafanya kazi. Lakini pia kama utaona hii njia ya kufollow na kupata coin 4 njia ngumu sana kwako, basi kuna njia ya pili ambayo unaweza kuitumia kununua coin. Unagusa hii button iliyoandikwa buy coins. Ukishagusa hiyo button unaweza kuona coin mbalimbali zinauzwa huko. Kwa hiyo labda kama unahitaji coin 50 utazinunua kwa shilingi 4800, kama unahitaji coin 100 utazinunua kwa shilingi 8500, na kama unahitaji coin 10,000 utazinunua kwa shilingi 280,000. Na jinsi ya kununua hizi coin ni rahisi, kwa sababu pia nimeelekeza kupitia hii video hapa juu namna ambavyo unaweza kununua hizi coin. So guys, kufikia hapo mimi sina ziada, tukutane on the next one. Till next one,